Kwa upande wa Waislamu wengi wanaozungumza katika mitandao, wengi wao Mwenyezi Mungu amewapa kipaji cha kuzungumza, lakini hawakushughulika na masala ya kiilmu sana. Utakuta kama Sheikh Ponda, Sheikh Ponda yeye jina lake kwanza anaitwa Ponda. Ponda manake Ponda ni mtu anayeponda ponda vitu vizuri vyote anaponda tu. Sasa leo anaizungumza BAKWATA na kusema kwamba BAKWATA sio amekaa tu, sijui alitaka Sheikh Ponda alitaka BAKWATA wafanye nini? BAKWATA sasa wewe Ponda ulitaka BAKWATA wafanye nini? Unajua Mufti amepewa dhamana ya kusimamia Waislamu wote Tanzania. Ni dhamana ya kuwasimamia Waislamu wote Tanzania na wote wapate haki zao za kiilmu na mwongozo mzuri. Sasa Sheikh Ponda, unavyotaka wewe Mufti afanye haviwezi kuwa, kwa sababu wewe unaongea tu, hutumii ilmu. Lakini Sheikh Mufti ana ilmu. Kwanza tukiangalia silsila ya Mufti alivyosoma kwa mashehe zake, tunajua kwamba Mufti mashehe zake ni hawa ni hawa ni huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Lakini Sheikh Ponda, wewe umesoma kwa nani? Leo wewe wakawa waponda tu waponda tu waponda tu, mara waponda serikali, waponda BAKWATA, waponda Waislamu wenzio. Sasa nataka niseme hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna hadha dina matinun faaghilu fihi birifqin, hakika dini hii ni ngumu jamani, hii dini ni ngumu sana, nendeni nayo kwa upole. Lazima jambo hili liwe na upole ndani yake, huwezi kutumia nguvu. Ukitumia nguvu utavuruga kila kitu. Kila kitu kinatakiwa utaratibu na upole na busara. Sasa usitegemee kila kitu utumie maneno makali, utumie nguvu, utukane, ukashifu, ndio nafikiri mambo yataenda. Mambo hayaendi kwa ukashifu kitu. Huwezi ukakashifu BAKWATA ukakashifu serikali eti nikiikashifu ndio itafanya mambo au nikimtukana rais ndio atafanya. Hakuna. Tumieni busara jamani. Taifa hili tunapotaka kulipeleka ni pabaya, eh? Sasa hivi imekuwa vita ya kidini. Sasa kosa ni nini? Kuna mpumbavu mwingine anasema eti kuna maandamano tarehe 9 yasiyo sijui maandamano haijawahi kutokea bara la Afrika. Mamako, bara la Afrika unalijua wewe? Usituletee ukabila hapa, eh? Mbona wakati wa Rais Magufuli kwa mseme hivyo? Kosa hivi huyu rais jamani, ni nini kinachowauma hasa kwa huyu mama? Hebu niambieni kosa lake ni nini? Amefanya kosa lipi? Kipi kikubwa ambacho amewakera mpaka jamani? We Ponda we, na kuonya, dini hii inatakiwa usome, uelimike, uwe na ilmu ndio uizungumzie. Dini haiendi kwa mawazo ya mtu.